Message ya uongozi, leadership.
I had prepared for him a message on leadership.
So I'll just use that one.
And that is the message I'll give.
I'll refer to him
Nitakuwa ninamwashiria,
na nikiwaongelesha nitakuwa kama secular leadership.
lakini pia nikiwazungumzia itakuwa ujumbe ya uongozi kwa ujumla.
Leadership.
Uongozi.
Tena Mungu akaniletea mambo mawili
But the Lord also presented to me two things
juu ya Yakobo,
about Jacob and Joseph and Manasseh and Ephraim.
Yusufu, Manase na Efraim. Yo bado iko tu katika njia ya uongozi.
But all that is aligned to the message of leadership.
Wakati Yakobo alikuwa karibu kufa,
When Jacob was almost dying,
alimuita Yusufu.
he called Yusuf.
Yusufu akamwendea na watu wa vijana wake wawili,
And Joseph went before him with his two sons,
Manase and Efraimu.
Ephraim and Manasseh.
Na wakati Mungu alikuwa anaita Yakobo,
But when God was calling Jacob,
Mungu alishamuonyesha
he had already shown him
mwenye atambariki
whom he shall bless with leadership.
na uongozi. Na wakati Yusufu alimpelekea wa vijana wake wawili,
And so when Joseph took his two sons for him,
Yakobo alionyesha mikono yake,
and Jacob presented his hand,
na badala ya kumweka juu ya Manase,
but instead of laying his own hands on Manasseh,
kwa sababu Manase ndio alikuwa mkubwa,
because Manasseh was the elder son,
akaicross hivi,
he made it across like this.
akamwekea Efraimu.
And he laid his hand on Ephraim.
Yusufu akiona hivyo
And when Joseph saw this,
akaanza kumwambia Yakobo,
and he started speaking to Jacob,
usimwekee Efraimu,
do not lay your hand on Ephraim,
wekea Manase,
put your hand on Manasseh,
kwa sababu Manase ndio mkubwa.
because Manasseh is the elder son.
Yakobo akamjibu,
And Jacob replied to him,
kenye nafanya nilipatiwa na Mungu Mwenyezi.
what I am doing was an instruction from God.
Wewe Yusufu, wacha kuwa na wasiwasi
And Yusuf, do not have your heart be troubled because of Manasseh.
juu ya Manase. Hata Manase
Even Manasseh, he shall also be a leader.
atakuwa tu mkubwa, lakini huyu Efraimu
But Ephraim,
yeye atakuwa mkubwa kuliko yeye.
he will be greater than him.
Oh, I would urge somebody in this church to say greater than.
Kwa kusema mtu akaseme ni kuu zaidi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema greater than. Na unajua hii mambo ya greater than hakuna mtu mwenye anajua, ni Mungu peke yake ndiye anajua.
You know this issue about greater than, nobody knows about it well except God himself.
He can decide to take anything
Anaweza kuamua kuchukua chochote na akalifanya kuwa kuu, lakini kwa sababu.
to make great with a reason. Alimwambia Yusufu,
He told Joseph,
hata mimi japokuwa mimi kipofu sioni,
even though I am blind,
lakini Mungu alinionyesha
but God had shown me
ya kwamba huyu Efraimu
that this Ephraim,
ndio anaweza kurithi mambo yenye nilipata kupitia sword na ngao.
and he is the one that can be able to maintain all that I received through sword and the
In between your sons,
And between these two sons of yours,
it is only Ephraim.
ni Ephraim too.
Sasa hata huyu mwenye unampenda
So the one that you seem to love,
atakuwa mkubwa.
He will also be great.
Lakini mwenye atakuwa mkubwa kabisa
But the one who will be greatest is Ephraim.
ni Efraimu. Yeye ndio Mungu alinipatia niwaambie.
That is what God told me to come and tell you.
Na huyu nimwambie huyu hata huyu.
And also to tell Archdeacon.
Even we spiritual leaders,
Lakini hata sisi viongozi wa kiroho
we have different calibers
tuna matabaka mbalimbali,
with different gifts,
lakini na vipawa pia tofauti.
but it is only God who dictates.
Lakini ni Mungu ndiye anayeongoza.
When I come to secular leadership,
Lakini pia nikizungumzia uongozi wa kitaifa,
it is only God who dictates, who leads.
ni Mungu ndiye anayetambua na kutaja anayeongoza.
Hata sisi huwa tunang'ang'anianga uongozi.
Even us who try to struggle for leadership,
Ya, lakini Mungu ndio atachagua ni nani ataongoza.
but it is the Lord who decides and chooses who to lead.
We have equal,
Sote tuko sawa,
but one must be more equal than others.
lakini kuna yule ambaye lazima awe zaidi,
And you should accept.
lakini pia lazima tukubalie.
When it comes to secular leadership,
Lakini hata iwe tu uongozi wa kitaifa,
sisi zote tulizaliwa na mama.
all of us were born by one mother.
Na wakati tulilia,
And when we cried out,
tulilia juu ya kila kitu kwa maisha yetu,
we gave our sound because of everything in our life.
including leadership.
Hata pamoja na uongozi.
So not nobody
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote
ang'ang'anie leadership.
that should scramble for leadership.
Mungu anajua ni nani ni leader. We are all leaders, but Mungu anajua ni nani ni leader kuliko leaders wengine.
Wote tu viongozi, lakini Mungu ndiye anajua nani ndiyo kiongozi.
So mambo ambayo Yakobo alimwambia Ephraim,
And that is why Jacob said to Ephraim
let the Lord God be your shepherd,
kwamba Bwana Mungu awe mchungaji wako,
because he has been my shepherd
kwa sababu naye pia amekuwa mchungaji wangu
since I was a child
tangu nilipokuwa mtoto mpaka sasa.
up to now. And let his Holy Spirit
Lakini pia wacha Roho wake akulinde,
protect you, and nobody will harm you.
na hakuna mtu yote atakaye kukudhuru.
And that's the principles
Na hiyo ndiyo kanuni
ya mtu mwenye anataka kuongoza.
for anybody that wants to be a leader.
Unajinyenyekea tu,
You just humble yourself, but afterwards,
na baadaye ni Mungu ndio atakuelekeza
it is the Lord who shall lead you
vile unaongoza kwa kanisa,
as you lead in church,
kwa public,
hata pia kwa jumuiya na pia kila mahali.
anywhere. Leadership comes from God.